Ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Allahumma ij'al hadha du'a min al-maqbulin wala taj'alhu min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah. Naziene neema Rabbi, sisi waja wako twatubu twarudi kwako, tuchini ya taa yako, utupe kila la wema, kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Allahumma ij'al hadha du'a min al-maqbulin wala taj'alhu min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah. Naziene neema Rabbi, sisi.
Ikiwa wanawake na wasichana ni kichocheo cha maendeleo, ikiwa leo ni siku ya wanawake duniani na maadhimisho haya yamefanyika katika maeneo ya Nyamazi, na VOP TV imepata fursa ya kuongea na wanawake mbalimbali kuelezea siku hii wameipokeaje na wana maoni gani kwa wanaume ambao hawawapi nafasi wake zao ama watoto zao katika fursa mbalimbali za maendeleo.
Mtangazaji, kwa majina naitwa Madam Evelyn, natoka shirika la SOS Children Village Zanzibar. Nimekuja hapa kumwakilisha mkurugenzi taifa wa shirika la SOS Children Village. Sisi kama SOS Children Village Zanzibar, kama nilivyotaja children, ina maana kazi yetu ni jukumu ya malezi, kutoa malezi na usalama, kuhakikisha usalama wa malezi na kwa watoto. Na kama wanawake, na leo tunazungumzia siku ya wanawake duniani, tunaambiwa kwamba katika familia kichwa cha familia ni mwanamke, lakini ina maana kiwiliwili kilichobaki ni kichwa cha familia ni mwanamume samani, lakini kiwiliwili kilichobaki ni mwanamke. Kwa hiyo ina maana mwanamke kama ni shingo ndio ana uwezo wa kukigeuza kichwa na kukidirect wapi kiende, nini kifanye na mwelekeo katika familia. Kwa hiyo mwanamke ni ngome kubwa katika familia ambayo tunaisimamia. Kwa hiyo tunapozungumza malezi, ina maana yupo baba, lakini usimamizi mkubwa wa malezi katika familia kwa upana mkubwa ni mwanamke. Na kwa hiyo leo tunaposherehekea siku ya wanawake duniani, kwanza nipende kushukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuona siku hii kwamba sasa yaanze kusherekewa kitaifa. Tumeona miaka ya nyuma ilikuwa ikipita, lakini mwaka huu tumeona shamla shamla za aina peke yake. Hii ni kuonesha kwamba uelewa na utayari sasa hivi ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo imekuwa na mwamko mkubwa zaidi kuona kwamba mwanamke anafikia hatua ya kuwa na nafasi yake sahihi katika jamii. Kwa mfano, tunapozungumza swala la usawa, tunapozungumza swala la uwezeshaji, lakini tunapozungumza swala la haki, haya yote ni mambo ambayo mwanamke alikuwa akipata shida au mtihani kipindi cha nyuma kuyafikia. Lakini sasa hivi tunaona kwamba imefika pahala ambapo jamii nzima sasa hivi sasa inatambua na inaelewa nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo inampa nafasi mwanamke aweze kusimama katika nafasi yake na kuona kwamba jamii nzima na familia tunasonga mbele, kwa sababu tunasema ukimwezesha mwanamke mmoja umewezesha jamii nzima. Kwa hiyo wanaume, tunatoa wito na rai kwenu kwamba siku ya wanawake duniani, mpe nafasi mwanamke, mpe haki ya kutoa maoni yake katika familia, lakini hakikisha kwamba mtoto wa kike anapata fursa sawa na mtoto wa kiume. Tunaposema fursa sawa, anapokwenda skuli mtoto wa kiume na mtoto wa kike hali kadhalika anatakiwa kwenda skuli. Kwa hiyo tunapozungumza usawa, hatusemi usawa kwamba kazi anazozifanya zote mwanaume azifanye mwanamke, hapana. Zile haki za msingi ambazo anatakiwa kuzipata mtoto wa kiume, hali kadhalika ana mtoto wa kike anatakiwa kuzipata hivyo hivyo. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa Wazanzibari kwa ujumla na Watanzania pamoja.
Haya, shukrani sana.
Asante.
Jina langu naitwa Dr. Modlin Cyrus Castico, ni waziri mstaafu Wizara ya Wanawake, Wazee, Vijana na Watoto. Nimeongoza sana katika nafasi ya masuala ya wanawake duniani, nikianza kwenye vyama vya wafanyakazi. Kulikuwa na mambo mengi ya kudorora na nini, lakini leo nimefurahishwa sana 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 kwamba tumefika hatua kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba sikukuu ya wanawake inaheshimiwa na kila mmoja anashiriki. Walikuwa wanapata nafasi wanawake, lakini kwa kuwa mfumo dume ulikuwa umetawala, Ulikuwa unawakandamiza, wanakosa uhuru, wanakosa kujiamini na kila kitu. Lakini sasa hivi tunafurahi sana kwamba ni taifa zima limetambua na kila mmoja kama ni mzazi au kiongozi yuko tayari kutaka kumsapoti mwanamke. Na tukiangalia hasa na viongozi walioko kama Dr. Hussein amefanya kazi kubwa sana ambayo sasa hivi tunaangalia, tunakuja mahali kama hapa, ni mahali ambapo panamwezesha kila mmoja kuweza kufika kwa amani na kwa usalama. Lakini ukiangalia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan naye anajitahidi, na sasa hivi kwamba imetamkwa kama ni ya serikali, imezidi kuwa na impact kubwa zaidi. Na hili linatusaidia kwamba hata kizazi kinachokuja wataendelea kujiamini na kuweza kufanya mambo mengi na kuangalia kurithi haya walioyapata sasa hivi. Na mimi pia nafurahishwa kwamba na nyie kama ni waandishi wa habari mkiwa wadogo tayari na nyinyi mmehamasika katika swala zima la kuhakikisha kwamba sikukuu ya wanawake inatambuliwa na inaheshimiwa.
Shukrani.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet Julius, natokea kanisa la TAG Kisauni kwa mchungaji Davidson.
Unaionaje siku ya wanawake leo hii?
Nimeifurahia kwa sababu na nimejisikia vizuri wanawake kutambuliwa, kupewa nafasi, kuelimishwa. Nimejisikia vizuri.
Kumekuwa nafasi nyingi ambazo ziko serikalini zinaongozwa na wanawake kwa asilimia kubwa sana, na wanawake wanaongoza nafasi nyingi. Je, swala hili umelichukuliaje? Yaani unawahamasisha nini wanawake katika kuweka uongozi wao kuwa bora zaidi na kupata nafasi nyingine zaidi wanazozipata?
Na nawatia moyo wanawake kwamba wameaminiwa na Mungu, wanaweza kuwa waaminifu na kufanya kazi kwa ubora. Kwa hiyo wanapopata nafasi ama wanaposikia kuna nafasi, wagombee nafasi, wana uwezo wa kufanya kazi, Mungu amewaamini. Hivyo tu.
Wito wako kwa wanawake?
Wito wangu kwa wanawake, wawe waaminifu, wawe bora, kwa sababu ndio walioaminiwa kuzaa ulimwengu.
Je, unawaambia nini wanaume ambao hawapi nafasi wanawake ama wake zao katika nafasi mbalimbali za kugombea, za kujishughulisha na masuala ya biashara na mambo mengine?
Niwaambie tu wanaume wanatakiwa waamini wake zao, kwa sababu jamii haijengwi na mtu mmoja. Kama wao walivyo baba ni vichwa na ni watawala, na wanawake wanaweza wakafanya jamii ikaboreka na usalama ukawa mkubwa na amani ikadumu zaidi. Asante sana.
Shukrani. Hii ni Sauti ya Watu, mimi ni Rayani Hamadi Faki, nyuma ya kamera Habiba Salum.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online